Mahakama ya kuigwa dunia nzima yatakayofanyika Geneva mwezi wa 6 mwaka huu. Hii ni baada ya chuo kikuu cha Strathmore kuibuka washindi kufuatiwa na chuo kikuu cha Kabarak katika mashindano hayo ya John H. Jackson ya bara Afrika ambayo yalijumuisha vyuo vikuu 16 kutoka mataifa mbalimbali. Ken Gachuhi anaarifu.
Vyuo vikuu vya Kabarak na Strathmore vimepiga hatua mbele katika masomo ya sheria baada ya wanafunzi wake kuibuka washindi katika mashindano ya mahakama ya kuigwa ya John H. Jackson barani Afrika. Ushindi huu ukitoa nafasi kwa wanafunzi wa vyuo hivi viwili kuwakilisha bara la Afrika kwenye mashindano kama hayo ya dunia nzima yatakayofanyika Uswizi mwezi Juni.
Our School of Law has come of age and can comfortably host international events such as the 2024 edition of the world-famous African Regional Rounds of the John H. Jackson Moot Court Competition.
I hope to see as many of you as possible in Geneva during the final round that will take place between the 18th and 22nd of June 2024. Now, of course, the winners and the runner-ups already qualified for Geneva, and for that, I think we owe them a very big round of applause.
Mashindano hayo ya bara Afrika yaliandaliwa katika chuo kikuu cha Kabarak na muungano wa wanafunzi wa kozi ya sheria bara Uropa kwa ushirikiano na shirika la biashara duniani WTO. Vyuo vikuu 16 kutoka Kenya, Uganda, Ghana, Nigeria, Afrika Kusini, Botswana, Lesotho na Ethiopia vilishiriki mashindano hayo.
Every team that participated is a winner, because there would be no winner if there were no competitors.
The John H. Jackson Moot Court competition is not just about winning or losing. Rather, it's about learning and pushing the boundaries of your skills and embracing the spirit of collaboration, respect, and intellectual curiosity.
Mashindano haya yanalenga kuwapa wanafunzi wa sheria ufahamu zaidi wa masuala ya kesi za biashara zinazohusisha mataifa mbalimbali.
In today's interconnected world, where global trade has become a cornerstone of economic prosperity and development, the importance of understanding and interpreting international trade law cannot be overstated.
We believe in this competition to bring change in the legal landscape of African countries, also to bring bright future to Africa in general.
Mashirika husika ikiwemo shirika la biashara duniani WTO na kampuni za mawakili zikiahidi kuendelea kufadhili mashindano hayo.
I would like to sincerely thank all the sponsors who partnered with us to make the competition a success.
For us at the WTO, this is one of the key capacity building activities we support, and we hope to keep doing so in the future.
Going forward, some of the participants who are in this moot will carry the African flag in the international trade arena.
Ken Gachuhi, KTN News.
Na mwana